Musa,
اللهم اجعلها فداء له من النار.
Nasir Thabit,
اللهم اجعلها فداء له من النار.
Mohamed Mwinyi Mandela,
اللهم اجعلها فداء له من النار.
Khalid Said Bakhresa,
اللهم اجعلها فداء له من النار.
Hafiz Ali Salim,
اللهم اجعلها فداء له من النار.
Awaz Ali Awaz Abui,
اللهم اجعلها فداء له من النار. آمين.
Kasim Said Mansur,
اللهم اجعلها فداء له من النار. آمين.
Rashid Said.
اللهم اجعلها فداء له من النار. آمين. اللهم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdallah Sabiti Juma maarufu Dulla Sande. Cheo changu katika timu hii au kwa lengo la dua hii nilikuwa kocha timu ya Mbuyuni, na vile vile sasa hivi ni mkurugenzi katika kituo cha Dulla Sande Talent Sports, ambao watoto wa kituo chetu leo wameshiriki katika kuombea dua kaka zao ambao walitangulia mbele ya haki. Lengo la dua yetu ilikuwa ni kuwaombea dua au kuwapeleka sadaka ya dua wale wachezaji ambao niliwahi kuwafundisha katika timu ya Mbuyuni katika miaka tofauti, na kwa sasa ni marehemu ambao wamefariki. Na wachezaji hao akiwemo Bozore, akiwemo Nasiri Chamcha, akiwemo Saidi Musa, Mohamed Mwinyi Mandela, marehemu Khalid Saidi Bakhresa, akiwemo Hafiz Ali Salim Basalam, Hafiz Siska, Awaz Al Awazi Abui, Rashid Saidi hao na Kasim Saidi Mansur. Ni wachezaji ambao tuliwafundisha na walitumikia timu yetu ya Mbuyuni kwa mapenzi kabisa. Kwa hiyo na hili jambo nalo siku nyingi limenikaa rohoni kwamba nilifanye. Sasa ule usiri. Sasa toka kwanza Ramadhani hii nikasema kuna haja ya kulifanya hili, kwa sababu pengine huko walipolala wana hamu ya kupata sadaka hii. Na mimi nikasema nifanye, basi nikajitahidi kuongea na wachezaji ambao walicheza Mbuyuni na waliocheza nao, na wakachangia, waliobahatika kuchangia wakachangia, na leo tumefanikisha kufanya hii dua, na inshallah kesho tutatoa sadaka katika kijiji moja cha Gamba. Tutapeleka sadaka yetu ya tende pamoja na mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Kilichonifanya niwakumbuke zaidi yale mapenzi yao walikuwa nayo kwangu na kwa timu yetu ya Mbuyuni, kwa sababu niliishi nao mbali kwa wachezaji kama wanangu, rafiki zangu, wanangu. Kwa hiyo limenikaa kwa sababu kila nikikaa wananijia, kusema kweli, wananijia mawazoni. Nikikaa naweza nikacheka peke yangu kwa kumbuka yale mambo mazuri kwa wakiyafanya. Kwa hiyo nikasema basi na mimi kuna haja. Na kwa sababu ingelikuwa sio mtihani aliopata kijana Khalid Said Bakhresa, basi niseme timu yetu ya Mbuyuni ingekuwa iko mbali sana, kwa sababu ndugu yetu Khalid Said Bakhresa wakati anacheza Mbuyuni aliwahi kuniita yeye na Yusuf ambaye ni kaka yake, kwa sababu anashiriki timu ya Azam, wakaniuliza kwa mwaka bei gani inaweza timu tukaiendesha, na wao lengo lao kwa kuna hii timu inafika mbali. Lakini kwa bahati mbaya alienda masomoni kusoma Uingereza, na baada ya kurudi aliingia katika mashindano ya magari. Wakati wa mazoezi akapata ajali na Mwenyezi Mungu akamhitaji. Kwa hiyo nakumbuka sana, mbali na wao wengine, basi nikasema katika mwezi wa Ramadhani sadaka yangu iwe ni kuombea dua. Litakuwa endelevu na inshallah mwakani litakuwa kubwa zaidi. Inshallah tunaweza tukalifanya jioni, baadaye tukafutarisha, tukaungana watoto wa kituo chetu, tukatafuta na watoto wengine yatima, tukafutara nao pamoja kwa ajili ya kuwapelekea sadaka wenzetu. Hili jambo litakuwa ni endelevu kwa sababu wengi wamelifurahia na wengi wamesupport kitu ambacho nilichokifanya. Tuna mawasiliano mazuri na kaka yake ambaye ni Yusuf Said Bakhresa, tuna mawasiliano mazuri na Yusuf ameahidi kutusaidia mambo mengi katika timu yetu. Nafikiri hata mwaka jana kuna vile anataka kutusaidia, lakini bahati mbaya alisafiri, na unajua ndio timu ya Azam nao yeye mambo mengi yamemzonga, lakini naamini atapotulia Sheikh Yusuf basi atatusaidia sana, kwa sababu anakumbuka na tunapoonana tunakumbushana, tunawasiliana vizuri. Naamini familia yake tuko pamoja na Yusuf atatusaidia sana inshallah. Naomba wawe na utaratibu wa kuwakumbuka kila mwaka kama hata katika mwezi wa Ramadhani kwa kuwaombea dua, kwa sababu watu wameishi vizuri, wametumikia timu vizuri.
Mie naitwa Abdul Karim Muhammad Abdul Karim, ni mwalimu wa Dulla Sande Talent Academy.
iliyopo Mbuyuni Zanzibar. Leo tumejumuika na wenzetu vijana wetu ambao tunawasimamia kwa ajili ya kuwakumbuka wachezaji wetu wa zamani waliotangulia mbele ya haki. Huu ni utaratibu wetu wa kila mwaka. Inapofika kipindi kama hichi cha mfungo wa Ramadhani, huwa tunawakumbuka kwa kuwaombea dua na kuwarahamu wote waliotangulia mbele ya haki. Na washauri taasisi, academy nyingine na timu binafsi wawe wanafanya kitu kama hichi kama ni sheria, kwa sababu hii ni familia, na familia inapoondokewa basi ni wajibu wetu kuwakumbuka vijana wetu, iwe ni si leo tu kwa kuona kwetu sisi, na wao wapate mafunzo haya kufanya kwa kila mwaka kwa muda wote, ili kuwarahamu wachezaji wao waliotangulia, wazee wao waliotangulia. Itawafunza hata wale wanaowasimamia kwamba huu ndo mwongozo mzuri wa dini unavyosema. Mtu anapoondoka basi lazima akumbukwe kwa kurahamiwa. Vizuri, ni msingi mzuri sana, kwa sababu unaambiwa katika vitu vitatu vitakavyokufuata baada ya kufa ni sadakatul jaria, mtoto mwema, pamoja na elimu yenye manufaa. Vitu hivyo hakika ukiondoka vitakufuata nyuma yako, hata kama we utakuwa hupo. Sasa hii tunawafundisha vijana wetu, hata sisi tunaendeleza na wao watapita kwenye njia hizi hizi tulizokuwepo sisi.